Wapendwa katika Bwana, ninawasalimu tena siku ya leo. Kufika siku mpya ni neema, kuwa hai ni neema, ni muujiza, ni ishara, ni maajabu ya Mungu. Kwa hiyo kweli tunamshukuru Mungu sana. Naenda kumshukuru Mungu sana sababu neno ambalo lililo moyoni mwangu ilikuwa muda wa kutosha ambalo liko linanijia, lakini nilikuwa nikisema sina, sijui, nilikuwa sipati gisi, lakini siku ya leo nimepata neema hii, namshukuru Mungu sana. Neno ambalo lilinijia ni kusema niambie watu wakeshe, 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 wakeshe. Ilikuwa siku ya tano fulani ambayo tunakuwaka na maombi ya kukesha usiku. Sasa asubuhi ya siku ya posho mara tunatoa muda kidogo wa kupumzika. Sasa katika kwa wakati huu tuna mpango fulani, tuna projet fulani. Sasa kuna watu ambao wanakuja kutuona, wanatwala appointment wala rendezvous, wanasema tutakuja kuwaona siku fulani saa fulani. Sasa kila wakati mbele wafiki wanatuarifu, wanatuambia. Sasa si hiyo siku ya posho tunatoka maombi, mimi niliamkaka asubuhi sana nikasema sitajishughulisha na vingine, nitajishughulisha na kazi yenye niko nayo, kazi fulani. Sasa nikaona watoto wanakuja, wakakuja wakaniambia, mama, wageni wako hapa. Nikasema wageni wa wapi? Akasema wageni juu ya projet yenye mko nayo. Nikasema wangali nje wako hapa? Sasa hapana, wamekusha ingia nyumbani. Nikasema nikashangaa. Maana yake nyumba tunapendaka kweli kama wageni watafika wafike na wamekaribishwa, wamekuwa bien, maana yake tunajiandaa kabisa. Lakini hiyo siku nikashituka, nikaishiwa. Basi ndio neno la Bwana likanijia likaniambia, kesheni, mkeshe, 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 mwambie Wakristo wakeshe, maana hamjui siku wala saa. Kama wimbo mmoja ambao inasema hivi: kesheni basi kwa kuwa hamjui siku ipi atakayokuja Bwana. Kesheni basi kwa kuwa hamjui siku ipi atakayokuja Bwana. Kwa maana mwenye nyumba angelijua saa ya kuja mwizi, angelikesha, angelitamani nyumba yake kuvunjwa. Kisha wanasema tujiwekeni tayari. Ni wimbo ambayo Watanzania wanaimba na ni katika maandiko. Basi ile neno ikanijia ikaniambia kukesha. Nikakumbuka baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi alikuwa anajua katika mwingine yao kati yao mnakwaka bamwizi. Bamwizi wanakia kaiba. Njoo wakati mmoja papa aliuzaka vitu vyake kama vile television, alikuwa na vitu vyake kabisa vya mpya mpya. Baba yangu alikuwa anaanza lala nyuma, nyuma kabisa, anasema kuna wamwizi wasikie kuja kuiba. Ndio siku mwa baba alikeshaka. Baba yangu aliniambia alienda lala kama ilikuwa masaa 8, kama masaa 9, kama masaa 10 ya usiku. Akaenda kalala. Wanalamuka asubuhi wapendwa, ile television, ile vya television vitu vyenye vilikuwa pale biliendaka bakabiba Bukavu, bikaibiwa. Nikasema baba, umelikesha mpaka saa fulani ukaenda lala, saa tu ulienda bakabiba. Ile neno ikanijia. Mtu anakuwa anasema niko najilinda, najikinga, najikinga, kitu kidogo tu inatuma distraction kidogo tu inatuma natoka kuzamu na mwizi anaingia na adui anaingia. Ndio maana neno la Bwana linasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo kutokako chemchemi za uzima. Roho ya mtu inawindiwa sana, adui anaiwinda sana. Neno la Bwana linasema tulinde na sisi tukeshe, macho yetu ikue pale kwenye roho yetu, kwa maana pale kuko vitu vikubwa sana, pale kuko utajiri wa ajabu ndani ya roho zetu. Neno la Bwana linasema linda moyo wako kuliko vyote, kuliko nyumba yako, Neno fupi, tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo hii sura 24 mstari wa 42, tutaendelea mpaka mwisho. Mathayo 24 sura 42 mpaka 51. Neno la Bwana linasema hivi: Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyozani Mwana wa Adamu yuwaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaishia hapo. Nitaishia hapo kuhaya 46. Kesheni basi. Kesheni basi, kwa maana hamuijui siku wala saa Bwana atakuja. Bwana atakuja na surprise. Bwana atakuja na surprise. Kuna wakati ambapo nilikuwa nikiambia watoto naenda kazini. Sasa watoto walikuwa na tabia kuniuliza, mama, unaenda kazini utarudia saa ngapi? Ninawaambia nitarudia saa 2 wala saa 3. Nawaambia saa ambayo nitarudia. Wanasema sawa mama, kazi njema. Ninaenda, ninarudia. Siku moja nikasema naenda kazini, nitarudia saa fulani, kama vile kawaida walikuwa wakiniuliza. Sasa kama nilisabaka kitu fulani kama nini, nikarudia mbio kuliko saa ambayo yenye nilisemaka nitarudia. Sasa nilirudiaka mnyumba, nikakutana vile vile niliacha nyumba na njo vile vile nyumba iko, na kuna saa waliharibisha zaidi, walitia desordre zaidi. Nikasema njo maana mnaniulizaka saa utarudia saa ngapi? Kumbe walikuwa wanaangalia, mama alienda tuseme saa 6, anasema atarudia saa 2, atarudia saa 3 tuseme. Maanake batacheza saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, kama ni saa 12, kama ni saa 1, kama ni saa 1:30. Banaona kuna baki kama ni miniti 20 wala 30 mfano. Mama anatafuta kuya, njoo bale banakimbia, banaanza tengeneza, banaanza tengeneza, banaanza tengeneza, banaanza tengeneza. Sababu nimewaarifu. Siku moja nikasema sitabambiaka tena. Naambia naenda kazini, mama utarudia saa ngapi? Mama utarudia saa ngapi? Mara sitawajibia sababu mimi najua komplo yao watoto. Wala kuambia watoto nyumba inapaswa kuwa safi. Watu wanapolala, nyumba mazingira inapaswa kuwa safi kila saa, kila saa, juu ya afya yetu, juu ya maisha yetu, juu ya kila kitu. Wageni wakifika, hata kama hatukutumika kazi, lakini wakutane nyumba iko safi na sisi nyumba iwe safi. Na kuna watu wengi ambao hawatengeneze nyumba, hawafanyaki kitu, wanangojaka mpaka watu wafike. Wakisikia mtu fulani atafika, ndio unaona banatengeneza, ndio unaona nyumba iko sawa. Lakini kama habana bageni, kama wapatie bageni, ile nyumba inakuwaka ajabu ajabu. Mambo kama hayo ni kama inatafuta linganisho na maisha ya kiroho. Maisha yetu ya kiroho tunapaswa kuwa safi kila wakati. Kila wakati tunapaswa kuwa kuzamu kila wakati, kuzamu kila wakati. Neno linasema heri mtu yule ambaye Bwana wake ajapo atakutana anafanya kazi daima. Atakutana anafanya kazi daima. Nakumbuka watu wengi ambao walikuwa wakienda kulimiana, tuseme miregerege wala mashamba.
Nakumbuka mahali ambapo tulikomalia, kuna watu ambao kila asubuhi walikuwa wakienda wanajipanga fasi fulani. Yesu ni Bwana. Wanajipanga fasi fulani wakingoja watu ambao watakuja kuwakamata ili waende watumike mshamba yao. Sasa kuna wamoja walikuwa wakienda mule mshamba, tuseme kama mwenye shamba haiko huko, wenye watajikalia hapo banapumzika bana nini, lakini mwenye shamba akikuya, unaona nasimama mbio mbio kuliko watumishi wa vile. Hata mkazi mahali ambapo mara kwa mara watu wanatumika, bakijua siku shefu haiko, mkubwa wa kazi haiko, yo ile siku manake kazi tafanyiwa gisi wanataka kufason yao. Lakini bakijua mkubwa mwenye wa kazi iko, patron iko, yaya ndio wataanza jifanya wakamilifu kweli, banaanza fanya sasa vile banatumikaka kweli, banafiki. Unafiki ni mwingi. Nakumbuka wakati mmoja uliopita nikamwambia mwenzetu mmoja wa kazi, nikamwambia hapa haina vitu, wache vitu hivi, tupange vitu hivi. Akasema hapana, shefu atakuwa kesho. Siku shefu iko tunaweza vipanga, lakini shefu ni weekend, shefu hatakuwa, hataona, acha tu vile. Kuko watu wenye wanatumika sababu shefu abaone, sababu wapendeze shefu, lakini hawatumike na roho safi. Sasa shefu akikuya anakutana ile désordre, si ni huzuni? Neno la Bwana linasema heri mtu yule ambaye bwana wake wa kazi atakuja, atakutana, akutani iko nafanya kazi. Mungu ametuachia kazi. Bwana akikuja saa ni saa, na tukuzwe Mungu wetu, maana hakusemaka siku wala saa. Hakuambiaka Wakristo nitakuja mu 2000 combien saa fulani. Akapana jibu moya. Akapana jibu moya, akatuambia kesheni. Ile njo alituambia, njo jibu. Hatujui siku wala saa, jibu tukeshe. Tukeshe. Juu ukiona mkazi kama mwenye mkubwa wa kazi haiko, watu wanatumika kazi kama vile wanataka, mama wanaenda ikala, mama wanapumzika, mama wanakuwa tu wanasema sema, wanasema sema. Na kuna kwa filamu moya nawaza ya filamu moya kama ni madessin anime kama nini, wanakuwa wanasema aseme kama tuseme kama mapusi haiko, kama mapusi haiko, mapanya zinakuwa zinafurahi, zinafurahi, zinakuwa zinasema humu hamuna mfalme, hamuna mfalme, zinaenda hapa zinarudia, zinaenda hapa zinarudia, zinaenda hapa zinarudia. Wala tuseme mapusi zinakuwa zinafurahi kama imbwa haiko. Wanakuwa sema bila msarwa, sarwa, bila mfalme, bila mfalme. Neno la Bwana linatuambia heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo akutane iko nafanya kazi. Unafanya kazi, bwana wako hayuko, na anapokuja anakutana huko tu unafanya kazi, haubadiliki, hauko hypocrite. Tufanye kazi ya Mungu na bidii, tufanye kazi ya Mungu na juhudi, tufanye kazi ya Mungu bila unafiki. Tusingoe mpaka watuone, mpaka batuseme ule dada anatumikaka kweli, ule dada ba mingi na kwa makazi ya kujionesha, kujifanyisha, alors que muroho wapi? Habiko, habiko kabisa. Nakumbuka kuko mtu mmoja ambaye alituambiaka alikuwa akitumika kazi, lakini mara akisikia kabisa anachoka, anachoka, anasikia anaenda jitia mu kitanda ya hata ya mgonjwa, anaenda na pumzika pale, akisikia wanagonga mlango anasimama mbio mbio. Mungu atusaidie sana, atusaidie sana. Ile habari ya wana wali 10, tunajua habari za wana wali 10 katika kitabu hiki cha Mathayo sura 25, tunajua habari za wana wali 10. Wana wali 10. Nitaimba katika wimbo. Asante. Wana wali wale 10 waliwasha taa zao wakaenda Wao walikuwa wenye busara, na wengine watano wao walikuwa wapumbavu. Alipofika bwana harusi walizibitika. Usiku wa manane kukawa na kelele, njoni tumshangilie bwana harusi. Ndipo wale wenye busara walizitwaa taa zao wakaingia na bwana harusi, mulango ukafungwa. Na wale wapumbavu walienda kwa wauzao, walirudi wakakuta mlango umefungwa. Waligonga mulango wakisema tufungulie. Aliwajibu, siwajui mtokapo ninyi. Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa Bwana ajapo. Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa Bwana ajapo. Wakristo tukeshe. Habari hii ya wanawali tunaijua sote, tunaijua sote jinsi walivyowasha taa zao. Waliwaambia Bwana anakuja, bwana harusi anakuja. Wakawasha taa zao ambazo zilikuwa na karibira, wala zilikuwa na petroli, zilikuwa na mafuta ndani, wakaziwasha. Wale wengine walikuwa muvyao madistraction, vitu yao, vitu mbalimbali, wanatafuta se wawashe, hakuna kitu, hakuna mwae. Wanaambia wengine mtupatie na shie kwa hii mafuta yenu. Banasema yetu iko kidogo, haitatosha sisi na nyie, mwende muuze, mwende muuze. Banaenda si bauze, banarudia, wanakutana mlango ulishafungwa. Kuna mifano mengi. Nilikuwa nikiambia watu fulani kusema, mfano Bwana anakupatia rendezvous, nitakuja kwako saa kenda. Nitakuja kwako saa kenda. Kisha wewe unaangalia kisha saa kenda inakosa minite 10. Kuna kwa rafiki yako mmoja anakuja na kuambia, Yesu atusaidie. Anakuja na kuambia, mama fulani, karibu, karibu kwangu, niko na vitu ya mzuri ya kukuonesha, niko na vya ajabu ajabu vya kukuonesha. Unasema hapana, niko na rendezvous saa kenda, siwezi kuja, niko na ngojana saa kenda. Anasema havitakawia, utafanya tu miniti moja wala mbili, kuja kuja. Unasema kweli, saa kenda miniti 10 si kwake hapa karibu, acha niende. Unaenda. Njoo ule mnaingia, mnaanza ongea, mnaanza ongea. Unakiangalia. Unaangalia saa inakuwa saa kenda na miniti 2. Kisha unasema ukimbie, ukimbie, unakutana alishaenda. Juu Bwana ni mwaminifu, yeye kusaa. Haiko saa vile watu fulani ambao ukibambia saa kenda ndio saa moja. Mungu atusaidie wa Kristo, Mungu atusaidie sana, tusaidie sana. Kukesha, tukeshe, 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 tukeshe. Kwanza hata munjia ya kukesha naona tukeshe kabisa. Kuna picha moja ambayo ilinionekaniaka ikanionyesha gisi ya wasafiri. Wasafiri sasa unatafuta enda kwa aeroport kwenye ndege, wanatuambia mkwe pale saa 2 mbele, mbele, saa 2 mbele. Sasa wewe unajua ni saa 2 mbele, lakini unaingia muvya mingi mingi, unaenda huku, unaenda huku, mu madistraction, madistraction. Wewe unakeshituka saa zinaenda, unakimbia kwa aeroport, unakutana ndege balisha maliza embarquement.
Haukukesha. Wakristo wengi wako katika distraction. Tuko katika distraction sana, tuko katika distraction sana. Ndio maana hatusikia hata sauti ya Mungu. Ndio maana hatupata hata muda wa kuomba. Watumishi wa Mungu, vitu ya mingi vinatudistraire, vitu ya mingi vinatudanganya, vitu vya mingi vinatuma hatufikie lengo, sababu hatukeshe. Wachungaji makondeni, nilijulizaka kwa nini bengine batu habakujuaka habari za kuja kwa Yesu, habakujuaka habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini bengine batu habakujuaka? Kulikuwa walimu, kulikuwa badoktere, kulikuwa niseme nini basi, kulikuwa watu wengi, watu wengi wengi sana, madomene mbalimbali. Kulikuwa wavuvi, kulikuwa watu mingi sana. Lakini kwa nini ni wachungaji njo benye Bwana alifikiaka, benye malaika wa Bwana alikuja kuambia, oh, tazama katika mji wa Daudi kumezaliwa mkombozi? Jua nini kwa wachungaji? Nikakia pata jibu, sababu wachungaji walikuwa wanakesha. Walikuwa wanakesha wachungaji wakilisha kundi zao kwa kundi zao usiku pale, walikuwa wanakesha wakilinda kundi zao. Walikuwa wanakesha wakilinda kundi zao, ndio wakapata habari. Na sisi ili kusudi tupate siri za Mungu, tupate mambo ya Mungu, tupate maneno ya Mungu, tunapaswa kukesha. Kukesha katika kusoma maandiko, kukesha katika kila kitu. Tuwe tayari wakati wowote, wakati unaofaa na usiofaa, tuwe tayari, tuwe tayari, tuwe tayari, tukeshe, maana hatujui siku wala saa. Bwana angeambiaka watu nitakuja tarehe fulani, wengi wangekuwa mu vitu vya ajabu, wangesema acha tuprofite na maisha, acha tu make tufanye wenye tunataka, na tunaanza angalia saa fulani Bwana anatafuta kuja, tunaanza jiandaa. Wale watu wangekuwa mu vya mingi mingi wanasema siku natafuta kufa. Ba mingi mpaka hivi wanasemaka, nawaza. Ba mingi wanasemaka siku najua nataka kufa ndio nitatengeneza maisha. Anafanya maisha anafanya maisha anacheza na dhambi anacheza na dhambi kisha anasikia sasa ugonjwa, anakuwa hospitali, ndio anasema mwende munitie watumishi ya Mungu waniombee. Mungu hapendezwi na mambo hayo. Neno la Bwana linasema Mungu hazihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Tunafanya siama, tunafanya kwa makusudi, tunacheza na dhambi, tunacheza na dunia. Kisha tunajua yeye tunatafuta kufa, tumepata mgonjwa, wanasema haitaponaka tena. Unajua siku zako za kuishi zinakuwa kidogo, ndio unaanza sasa karibia Mungu. Unaanza sasa karibia Mungu. Ulifanya express na ulifanya na makusudi. Siwazi kama Mungu ile jambo analikubali. Lakini anatuambia tukeshe kila wakati, asubuhi, mchana, jioni, usiku, tubaki kuzamu. Tubakie kuzamu. Neno la Bwana linasema heri mtu yule ambaye anakesha kila siku malangoni pangu. Heri mtu yule ambaye anakuwa kila wakati malangoni pangu. Mungu atusaidie wa Kristo. Tukeshe. Tusiwazie tuko baajabu ajabu, Mungu atatupatia, atatufanyia sie favor, atatupatia favor, tunafanya venye tunapenda, lakini juu ni shie atatuingiza mwa ile mlango. Hapana. Tukeshe asubuhi, mchana, jioni, usiku. Mungu atutie ile nguvu, atupatie ile neema ya kukesha, ya kukesha, ya kukesha. Tusikuwe tunafanya vitu juu watuone, lakini tufanye vitu kwa moyo. Tufanye vitu kwa moyo, tufanye kazi ya Mungu kwa moyo, kila domene. Tutakuwa waaminifu, tuwe waaminifu. Mungu anakuwa anafurahia uaminifu. Uaminifu kwa mambo machache na uaminifu kwa mambo makuu. Neno hili la Mathayo 24 hapo 46. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo, atamkuta akifanya kazi ya Bwana. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani Na saa asiyojua. Atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mungu atusaidie sana. Bwana akikuta haukeshe, Bwana akikuta hauko kuzamu, atakutupa nje mahali ambapo kuliko kulia na kusaga meno. Mtu asiyekesha atapata tatizo, lakini yule anayekesha ana heri, ana heri, ana heri. Mungu wetu atubariki sana, tusiwe wanafiki, tusiwe bahypocrite mukila domaine na zaidi mudomaine ya kiroho. Mungu hatuwezi tukamficha, anajua kila kitu. Tusikuwe tunafanya semblant, tusikuwe tunafanya gisi ya tuko. Mungu yuko, Mungu yuko, Mungu yuko. Basi ninawatakia maisha mema katika Bwana, na zaidi tukeshe sote. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Uje Bwana, uje Bwana,